Na serikali imesema hakuna taarifa za mtu yeyote mwenye maambukizi ya ugonjwa wa Ebola nchini na imeanza kuchukua hatua za tahadhari kufuatia kuwepo taarifa za ugonjwa huo katika nchi jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hiyo ya serikali inakuja wakati ambapo Shirika la Afya Duniani WHO limearifu kuwa watu 17 wamekufa kati ya 21 waliogunduliwa na virusi vya Ebola Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema wizara imechukua hatua mbalimbali za kukabiliana na ugonjwa huo, ikiwemo kutoa mafunzo mbalimbali kwa watumishi wa afya ya namna ya kutambua ugonjwa huo, kupeleka vifaa kinga kwa baadhi ya mikoa inayopakana na nchi jirani, pamoja na kutenga wodi maalum katika hospitali za rufaa za kanda kukabiliana na ugonjwa huo endapo utabainika nchini. Allen Silvery ana taarifa zaidi.
Serikali kupitia waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amejitokeza mbele ya waandishi wa habari na kusema hapa nchini hakuna mtu yoyote aliyethibitika kuwa na ugonjwa huo.
Hakuna mgonjwa yoyote aliyehisiwa au kuthibitishwa kuwa na virusi vya Ebola. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna mtu ambaye amehisiwa au kuthibitishwa kuwa na virusi vya Ebola hapa nchini. Na ni kweli kwamba nchi yetu inapakana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na nataka kukiri kwamba tupo hatarini kuambukizwa ugonjwa huu kutokana na mwingiliano wa watu, hasa wasafiri wanaotoka na kuingia Tanzania, na hasa katika ile mikoa ambayo inapakana na Ziwa Tanganyika.
Lakini pia waziri wa Afya Ummy Mwalimu akatoa tahadhari kwa wananchi wa mikoa ambayo inapakana na nchi ya Kongo.
Tahadhari hii ni kwa nchi nzima, lakini tutaiangalia kwa karibu zaidi, tutaimarisha na tumeanza toka juzi kuimarisha our surveillance system, mfumo wetu wa kufuatilia magonjwa katika mikoa hii ya Mwanza, Kagera, Kigoma, Katavi, Rukwa na Songwe. Na mnavyofahamu, mtu akishaingia Mwanza ameshafika Dodoma, ameshafika Dar es Salaam, ameshafika Tanga. Kwa hiyo tunajikita sana katika kudhibiti mipaka, vituo vyetu vya mipakani.
Kadhalika, waziri Ummy akaeleza hatua zilizochukuliwa kwa sasa katika kukabiliana na ugonjwa huo.
Baada ya kutokea taarifa hizi, tumechukua kama wizara hatua mbalimbali, ikiwemo sasa hivi tunatekeleza mpango kazi wa kukabiliana na ugonjwa wa Ebola, National Ebola and Marburg Preparedness and Response Contingency Plan, ambao tuna mpango wa usalama wa afya nchini. Tuliuzindua mwaka jana kama mnakumbuka 2017, lakini pia tumetoa mafunzo mbalimbali kwa watumishi wa afya ya namna ya kutambua magonjwa haya. Mikoa imeelekezwa kuandaa mipango kazi ya kukabiliana na ugonjwa huu, na pia tumepeleka vifaa kinga katika baadhi ya mikoa.
Ebola ni kati ya magonjwa yenye hatari ya kusambaa kwa kasi na kuleta madhara makubwa kiafya duniani, huku ikielezwa kuwa ugonjwa huo husababishwa na virusi vya Ebola ambavyo huambukizwa kwa njia mbalimbali ikiwemo kugusa damu au majimaji kutoka kwa mtu aliyeambukizwa ugonjwa huo. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Kutokana na kuwepo ugonjwa wa Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nimezungumza na Lubunga Biaombe, mkazi wa Kinshasa, ili kufahamu zaidi juu ya hali ilivyo nchini humo ya maradhi haya ya Ebola.
Tangazo lililotolewa na mganga mkuu wa hospitali ya huko Bikoro inasema kwamba kuna kesi zingine za watu wanne ambao walipatikana wana ugonjwa huo wa Ebola, na hii inaonyesha kwamba ugonjwa bado unaendelea licha ya kwamba kuna ujumbe maalum wa madaktari waliotokea hapa Kinshasa na kuelekea huko maeneo ya Bikoro kuanza kupambana na ugonjwa huo. Na Wizara ya Afya hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilisema kwamba juhudi zote zinafanyika ili kuweza kuzuia ugonjwa huo usiweze kusambaa.
Lubunga, imekuwa kama ni jambo la kawaida maradhi haya ya Ebola yanakuja na kuondoka Kongo. Kwa nini?
Kwa mujibu wa wataalam, hii inatokana na mila pamoja na desturi za watu huko kaskazini mwa Kongo, ambako kwanza kuna watu wengi ambao Tumia nyama ya nyani, na inaeleweka kwamba ni moja ya sababu za virusi hiyo kusambaa. Na pia na desturi zingine, wakati mtu anafariki, watu wanakuwa wakati wanalia, wanakuomboleza, wanagusagusa hizo maiti, na hii inafanya kwamba ugonjwa huo unakuwa unakwenda na kurudia.
Njia gani za makusudi ambazo serikali inafanya hivi sasa kuhakikisha ugonjwa huo unadhibitiwa usienee na pia pengine kuutokomeza kabisa usijirudie?
Kutokomeza kabisa, kusema usirudie, nafikiri hapo ni vigumu sana, lakini kufuatana na vile nilivyosema, wataalam wako hapa ambao wanaelewa vizuri sana ugonjwa huo, na kila unapotokea wanafanya juhudi zote ili usiweze kusambaa.